Okoeni majini, taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zitengenezeni, okoeni msafiri angukaye majini na asife gizani. Taa zitengenezeni, okoeni msafiri angukaye majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, safiri asizame, okoeni majini.
Uko tayari sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kipindi cha Tuliza Moyo katika Pendo TV. Mtazamaji wangu na kukaribisha kwa moyo mmoja. Wakati wiki iliyopita nilifundisha kuhusu vipawa, kuhusu wamama kanisani kutumia Wakristo wenzao. Haleluya. Tujue tuko na makanisa ambayo haipendi wamama wahudumu katika kanisa, lakini nilisimama na upande wa mama nikasema ya kwamba Mungu akiokoa ulimwengu aliokoa mwanamume na mwanamke. Na vipawa, ukitaka kujua vipawa viko kwa mama na mzee, utaona kwa vile mtumishi wa Mungu amefundisha leo kuhusu mavazi. Huyo mama aliokoa mume wake. Haleluya. Na hata sisi wazee tuokoe wake zetu, tusije tukawacha wake zetu wakaangamia.
Wewe ndio una support mke wako kuenda, kwa ajili unachichukua wewe na ukoo yako, mnaanza kusengenya mke wako mpaka aende. Hapo utapata lahana. Kanisani lazima tuwe na vipawa vifanye kazi. Amen.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, vipawa viko, ni lazima tutumikie vipawa hizo na tuwe na viwango ya kuheshimiana. Tuliza moyo. Amen.
Amen.
Naanza na kitabu cha Matendo ya Mitume. Pastor, utatafuta unisomee pole pole Matendo ya Mitume mstari wa 36, 9:36. Baba, katika jina la Yesu, naomba jina lako Baba lishuke mahali hapa, likuse wapendwa wasikie kipindi cha Tuliza Moyo, na kila mmoja anayesikia abadilishe mawazo yake, ajue ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa kila mtu. Anapotawala tawale wote. Ubaya kufunga vipawa na kemea ipate kushindwa. Ni kwa Yesu nimeomba.
Amen.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36.
Biblia inasema, na mwanamke mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mmoja ambaye alikuwa Yafa, jina lake Dorcas. Dorcas ni jina la mwanamke ama ni jina la mwanaume? Dorcas ni mwanamke. Na wakati aliitwa mwanamke, Dorcas alikuwa na kutuliza moyo wake. Yeye ni kunyenyekea na kuangalia watumishi wa Mungu wale wameingia kanisani, wanawahudumia. Wakati anawahudumia, Dorcas alikuwa anajisikia sana mahali amekaa, anajua kwamba huyu ni mchungaji wangu, anastahili awe na shati mzuri, anastahili awe na kiatu mzuri, anastahili maisha yake vitambaa vikuweko. Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Dorcas, wacha nimuite mtumishi kwa ajili alijali maslahi ya madhabahu na kanisa. Wakati alikuwa anafanya hivyo, Mungu alimuona kama mtu wa maana sana, akamkumbatia na moyo wa kunyenyekea, wa kutuliza moyo wake. Hata aone watu wanasema kanisa letu haliendi vizuri, pastor anafanya hii. Yeye Dorcas alikuwa anajipanga kila wiki atende kitendo kwa madhabahu ya Mungu, na akitenda anatenda.
Amen.
Hakutaka mtu amsifu, alikuwa anatumikia Mungu wake. Haleluya.
Hallelujah.
Huyu Dorcas hakujali yeye ako na mume wake, lakini mhubiri wake lazima atauliza size ya kiatu yake, atembee nayo, ampelekee. Hiyo ni zawadi. Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi wa Kristo mnanishinda, mnataka mfanyiwe sako ya kutoa pesa ndio mnunue Biblia, mfanye sako ndio mnunue meza, mfanye sako ndio ununue birika ya kanisa na thamos. Lakini Dorcas alikuwa anajitoa peke yake kwa imani yake, alikuwa anajihoji na akasema nitavaa nguo mzuri ya matendo. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe tangu uanze kuingia kanisani, wewe umetenda nini? Ama wewe ni kusambaza? Ujue nilipanda kwa gari nikapata tuko na sambaza. Inaonyesha ya kwamba wewe hautakikani usafiri kwa hiyo gari, lakini umejifinyilia tu. Wewe uko sambaza. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Sasa mimi naona Dorcas hakutaka jina sambaza, alitaka aitwe mtumishi wa Mungu wa mwenye maono. Mlembe bosi. Wakati Mungu amekuchakua kuoleka kwa boma la mtu, wewe jichukue, wewe ndio unaenda kung'arisha hilo boma. Na uking'arisha, wacha kulalamika ati mimi ndio nalinda boma yangu, mimi ndio nafalisha mzee wangu, mimi ndio nalisha. Wewe akili yako ni kidogo. Iike mfano wa Dorcas. Dorcas alikuwa anajitolea wakati anataka kubariki mtumishi wa Mungu, anabeba kuku yake, akimaliza kukula akule hiyo kuku, akunywe hiyo supu.
Atembee njiani akijisikia yeye amebariki mtumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu wakati umembariki. Sio lazima akwambie asante, asante, nasema hello, asante. Hapana, unapotembea unacheua, unafanya unapika asante. Haleluya. Hiyo hewa inarudi kwako tu kusema ulifanya kitu mzuri, asante, na unabarikiwa.
Amen.
Nimeona Wakristo wengi hata akifuka kuku kwa boma yake ni kelele ya kwa akilikani kaa kama Dorcas. Wakati Mungu alikuona we umeoleka akakupea kuku, shika tu kuku yako, tembea nayo polepole, penda kwa madhabahu, peleka.
Yes.
Wakati wa shukrani, peleka ng'ombe yako ya kwanza kusaliwa, Isaya mtoto wa kwanza, peleka kwa madhabahu. Wangapi wako na ng'ombe hapa? Hata huwezi kubeba kwa ajili umesikia utapeleka kwa madhabahu. Haleluya.
Haleluya.
Wakati unachukua hiyo ndama ya kwanza upeleke kwa madhabahu, ujue Kristo atasimama na ng'ombe yako, haitakonjeka. Kuku yako wakati imeteka mayai, yai ya kwanza peleke kwa madhabahu. Wakati inakangua vifaranga, hakuna mwewe kushika. Haleluya.
Haleluya.
Na hizo nduru mnapika pika zote, hamtajitolea kama mtumishi wa Mungu Dorcas. Wacha tusikie alifanya nini. Ha? Aha.
Inasema yani paa, mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Sikia, yani pa. Ameongezwa jina pa. Na alikuwa na matendo mema. Aha.
Ikawa sikuwa akafa.
Aha.
Hata walipokwisha kumnyosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Mm. Mm.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Mm. Mm. Mm.
Petro akawatoa nje wote, akapiga
Wenye imani ndogo tokeni nje. Aha.
magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafufuka macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Haleluya. Mnasikia vile Dorcas alikaa? Kwa matendo mema Dorcas alituliza moyo. Dorcas alikuwa anaona mambo ya nyumbani kwake, hakukuwa anabeba anakuja naye kanisani. Dorcas alikuwa muombezi, anaomba, anajihurumia, anajiuliza, ikiwa nimeokoka, mbona hili jambo linakuja kwangu? Mbona mimi nasumbukana na magonjwa na mimi natenda matendo mema kwa madhabahu ya Mungu? Kanisani ninasimama, sisengenyi mtumishi wa Mungu, sisengenyi pasta wangu. Kwa mafalio mimi anakonjeka, lakini anaomba tu. Lakini hiyo sala ilifika kwa Baba. Wakati Petro alipoenda kusikia amekufa, hawa wamama wengine walikuwa na imani ndogo, wenye hawakuwa wanatoa matoleo, akawaambia tokeni nje. Na akapiga magoti akaenda polepole na akafikia Dorcas kumuombea, alimnyanyua akafufuka tena. Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni nini inaweza fanya unyanyuliwe ufufuke tena? Ni nini inaweza kufanya wajue ya kwamba wewe ni mshiriki fulani unakonjeka mahali fulani, pastor akuja kuombea? Ikiwa sadaka hutoi, fungu la kumi hutoi, matoleo yote hutoi, wewe ni fitina, wewe ni sambaza. Haleluya.
Haleluya.
Ambia mwenzako usiwe sambaza. Dorcas, wakati watu walisikia tu amekufa, mwenye alikuwa na nguo alikuwa anashika tu nguo anasema, "Woi, Dorcas ukhuti, woi Dorcas bukha. Wakatambaya Dorcas amuka, hii kitambaya ni yako." Suti pastor anaruka nayo Dorcas. Oh, si Dorcas ni mtumishi wa Mungu. Mpaka akaamuka akatembea. Hata vile wewe unatoa matoleo yako, wewe toa kwa madhabahu ukijua ya kwamba siku ya shida utapepa mkono useme, Mungu wangu nipiganie, mimi ni mgonjwa, sijiwezi, siwezi tembea, siwezi kugusa kitu, lakini wewe utanigusa nitembee. Haleluya. Ndio unaona limuone inakuja inakupika pika inakupeleka mbio. Watu wanasema, ujua watu wengine ni wa imani ndogo. Akija anasema, Mariamu na nibushie baba. Mariamu anakuta. Huyu baba. Lakini kwa ajili ya matendo mazuri unaamuka. Ukikutana ukitembea anamuuliza, umeamuka? Sema nimeamuka katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli ndio ameniamusha kwa matendo yangu mazuri. Si ya watoto wangu, si ya mume wangu, si ya familia, matendo yangu. Haleluya. Haleluya. Nataka Wakristo tulizeni mioyo. Wewe wakati uko na watoto umezaa, jaribu kukaa na hao watoto. Mwenye anakataa wacha awe andiko litimilike. Mwenye anakataa atakuwa mtoto mpotevu. Ataenda ukute huko maneno ndiye atarudi kwako. Lakini wewe muite mtoto wako, msogeze karibu, umfundishe vile atafanya. Hata wachungaji, ukiona mshirika anasema unakula sadaka, wewe sema asante. Wewe mtoto mpotevu unajua nakula sadaka. Sadaka ile kitu itafanya kuja kwa madhabahu hapo. Wewe mshiriki ni kutoa. Ukitoa nisipofanya ile inatakikana, mimi ndio nitapata uzito. Haleluya. Na msichukue wahubiri wakihubiri hata hawana kazi ya kufanya. Wako na kazi, lakini kwa huduma Mungu na akawachagua wakuje wahubirie. Haleluya.
Hallelujah.
Si siku imepita. Ukienda huko mbele, si tuko na water. Mifereji imetoka kwa supply Kakamega County. Maji shiko. Maji iko. Hata sisi ni mfereji. Kujeni mchukue maji kwetu, muende kwa boma, mtengeneze boma zenu. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna haja mama, wewe ni mama umeoleka, mzee anakupenda. Amekuleta mama, tuliza moyo, usijiulizie. Mahari ni tabia yako ndio itapeleka ng'ombe. Haleluya. Wacha kujipepa. Unajipepa ya nini? Mzee, wacha kukombana kwa boma. Wewe ambia Mungu akombane na mke wako. Mke mwenye ako na mdomo mrefu, Mungu ako na hakiso. Anakataka pole pole, pole pole, pole. Wakati itafika hapo utasikia wewe umenitesa mpaka nimesekea kwa hii boma. Na unasema haleluya, kumbe umeseka. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Mungu ndiye makanika. Na ako na kila spana. Ako na ring, sukuru spana, sukuru star. Haleluya. Tuko na mpaka na alaniki. Ikiwa masikio inakuuma, anachukua alaniki anapeleka kwa masikio, anarekebisha, anarekebisha mpaka mwenyewe unajisikia uko sawa. Wazee, wacha kupika wa mama, mnaumiza tu bure. Ulimi yao ni nyepesi, inatandika kwa mtoma ta, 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 ta. Mwanaume unaweza ongea kwa mchana mambo 1020 kwa mwanaume. Mwanamke ni 2600. Si upige tu hesabu ujue huyu jamaa ako juu. Na redio ikiwa inaimba juu, unafanya nini? Unapunguza volume pole pole. Ukiona anaenda sana, mwambie mama, redio yetu iko juu leo. Mwenye ajue yeye ndio Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata? Na mzee, ujue watu wengine wanauana tu kwa ajili ya vyakula kwa nyumba. Unapata mume amepika mwanamke kisu ameua.
Ama mwanamke amepika mwanaume ameua. Ikiwa ni mboka, unaona umekula haraka haraka umemaliza. Balanga mulutsotso khatsa. Okhatsile. Haleluya. Omusakhulu niwenyire omushere uno akhumete chifwa, mubole Josephine, omanyire khukembarire tawe. Bwana oteshile obulayi paka ekhatsile bwana. Nechenya khulia. Haleluya. Owuliranga munaba ye Joseph khuba yokhola mutsa namatera nakhumeta naletuwa khuno nakula eshifulia khandi yesi alakhumetela khuwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, leeni boma zenu. Wamama, simameni na watoto wenu. Wamama, simameni na wazee wenu. Amen.
Amen.
Ujue nimaliza hapa niendelee.
Endelea.
Nyinyi wamama, mkiangalia sana ni mnyama kana anasafu nchi yetu ya Kenya. Lazima ukule hiyo chakula ndio utembee. Ni mnyama gani? Ng'ombe. Bashera amabere bara mu supermarket. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wamekamuliwa wameweka kwa supermarket. Lazima mtu akunywe chai ya maziwa.
Ya maziwa.
Na nyinyi si muko na Brookside? Si muko na maziwa? Hii dunia yote kujani maziwa yenu. Kuweni na ujasiri. Wakati uko na msiko, ombea msiko huo, ambie mtoto wangu usiwe mbaya. Unaponyonya hii matiti, mtoto wangu, nataka uwe president. Nataka uwe daktari. Nataka uwe kio. Nataka uwe na fedha kwa mkono. Huyo mtoto atakuwa vizuri. Lakini nyinyi mmechukua, hata nikisema paya nitaenda, lakini nitarudi tena. Haleluya. Mmechukua, wamesema ukiwa na mjamzito kula malenge, paipai na nasi na maziwa na juice na chips. Siku hizo wanahitaji chipo. Haleluya. Wewe ndio huyo kwa utongo. Kwa utongo. Kwa utongo unakula utongo. Kweli wewe. Na Mungu alisema, kitu itakula yenye itakula utongo ni nyoka. Nyoka ndio itakula utongo. Na wewe mwanamke, wewe uko na mimba ni unakula utongo. Hata wengine hapa sasa wanakula utongo. Mulitsalilo bali yoli oliyelu izuka. Hiyo vitu linafanya mnachanganya kanisa. Vaeni nguo mpya mkasimame na kanisa.
Amen.
Na wazee tena mvae nguo mpya. Haleluya.
Hallelujah.
Ujue wakati unakula utongo, hiyo utongo mtoto akiharibika na uko na watoto sita, mmoja akikosea ushike matiti useme na kulahani wewe mtoto yangu, ujue unalaani watoto wako wote. Utatoka bure duniani bila mtoto mwenye ako na talanta. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka kumaliza hivi. Kono. Likhomo ni mulitsotso. Konokono. Mungu aliumba viumbe vyote na akaumba mpaka akafika kwa konokono, akatengeneza nyumba mzuri, akaiambia ingia hapo. Konokono ikaangalia ikaona ni hapo, ikaingia. Sasa kukaa kitoko, inatoka nje, ati Mungu hakuweka dirisha. Ikaacha hiyo nyumba inatembea. Wakati inatembea utajua konokono, wakati konokono inapita, hata usipoiona si utajua imepita. Utajua kwa njia gani? Ikitembea inachora mstari. Wewe Mkristo mwenye unakuja kanisani wakati wanasema tutoe kitu fulani, na wewe pia umeika mfano wa konokono. Mwenye anasimama anasema simiti mfuko mbili. Kucho khwarulitsa khwatonya bwana. Kuibula nyala hivi. Lola mundu huyu urulire hana hivi. Ujue ya kwamba wewe ni konokono. Vile unachora Mungu atafuata vile unatenda.
Dorcas vile alikuwa anafanya matendo yake, si Mungu alimpa akapata ni mwema, akamfufua. Dorcas alifurahi, na wewe utafurahia nini? Tusimame ujiulize mwenyewe. Mungu wa amani awabariki. Naomba Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kipindi cha Tuliza Moyo kimepita. Baba, watu wako wamesikia neno lako. Mwenye amesikia Baba abadilishe mwenendo wako, asimame na kanisa lake, atasema asante. Mademoni kuaibia kusimama na kanisa na kemea ipate kushindwa. Kwa Yesu nimeomba. Namba ya simu utachukua 07 96 40 1870. Narudia, mtazamaji uchukue, ukiwa na swali uniulize. 07 96 40 1870. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tukutane wiki ijayo. Amina.